Naitwa Mr. Bayo, niko na Nakuru County, County 038.
Yes. Yo yo my people. Kicheko dawa kama kawa, watu wa power. This time round tuko Nakuru Town. Wacha tuingie kwa streets tuone ni nani yako street smart, ni nani yako book smart, na pale kwa tongue twister wacha tuone ni nani ataiweza zaidi. Wananitambua kama Precious and you too are precious. Kicheko ni dawa. Twende nalo. Nataka unikamilishie methali haba na haba.
Hujaza kibaba.
Haidhuru,
Haidhuruki.
Haidhuru.
Haidhuruki.
Isaka alikuwa brother ya nani kwa Biblia? Isaka alikuwa brother ya mtu mwenye unamjua sana kwa Biblia. Isaka alikuwa brother ya nani?
Isaac alikuwa brother wa Kaini.
Alikuwa brother ya nani?
Kaini.
Oh my God. Susi works in a shoe shop. Rudia mara tatu mbio mbio.
Susi works in a Susan shop. Susan shop works in a Susi Susan shop. Susi works in a Shine shop. Shine shop works in Susi Shine shop.
Hebu nitajie aina mbili za dicot zenye unajua. Dicot hizi makoti koti. Dicot. Hiyo dicot yenye unajua mbili tu.
Shut up, everybody. Listen.
Kuna apron na kuna dust coat.
Don't annoy me to slap you.
Na monocot.
Eh?
Na monocot ni kama gani?
Monocot ni ola mama saloon. Eh, ila mama saloon. Hey, mama kumea. Leta mama kumea. Leta hiyo apron yako tuone gani?
Hiyo ndio monocot.
Hii ndio monocot ya mama kuuza chakula.
Hey, wonderful. Shall never end.
Hebu nipatie spelling ya neno height.
Eh?
Height.
Kuna height na low.
What's he talking about?
H inaanza na H.
I.
H.
I.
As we don't have the capacity.
Ati ni H?
Y divided by 2.
Beatitude zako ni kama gani hivi?
Ndi kazi. Matatu.
So hiyo tu peke yake hiyo ndio beatitude yako.
Eh. Kukaa ndani ya watu.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Suzy works in a shoe shine shop. Rudia mara tatu mbio mbio.
Rudia kwanza.
Suzy works in a shoe shine shop. Rudia mara tatu mbio mbio.
Susi works in a Susan shop. Susan shop works in a Susi Susan shop. Susi works in a Shine shop. Shine shop works in Susi Shine shop.
Hebu nitajie aina tatu za clouds zenye unajua.
Clouds. Clouds sasa si cloud ya watu. Cloud ya sauti, cloud loud, loud. Yaani sauti kubwa, loud. Na loud. Si kitu ikiwa loud. Loud.
Nataka unipatie spelling ya neno enterprise. Enterprise.
It's about to go down.
E N T P R E C Enterprise.
Umesema nini kwa?
Leap year iko na siku ngapi?
300 and iko na 7 7 760 inakuja na iko na 899.
Leap year.
Yes, leap year. 399.
Thunder, where you dey?
Kwa hiyo leap year kuna mwezi iko na siku iko na 28 days. Kuna mwezi iko na 28 days. Hiyo ni mwezi gani?
January. It's January.
Sana sana.
Sana sana January. Yeah.
Hiyo uko sure kabisa.
Ni kabisa.
Kamilisha methali haidhuru.
Haiwezi ni dhuru, haiwezi.
Haidhuru.
Haiwezi aje, haiwezi ni dhuru.
Hebu nitajie vitabu tatu kwa Biblia zenye ni za mwisho kwa Old Testament.
Hey, y'all, come look at this.
Old Testament. Matthew, Zaburi, Ecclesiastes.
Nipatie spelling ya neno Ecclesiastes.
Shut up, everybody. Listen.
A C C E I.
Vitabu za tatu za mwisho kwa Old Testament ni gani gani na gani?
Old Testament. Kuna Ufunuo, kuna Jonah, Jonah, I think na Mathayo.
Hebu nitajie aina tatu za clouds zenye wewe unajua. Aina tatu tu peke yake.
Clouds. Najua tu loud, kitu kama loud speaker hivi, kitu kama hizo ndio najua. Hiyo tu, lakini sijui ingine.
I think we need to think our future.
Sasa kama hiyo loudspeaker sana sana hiyo ni cloud kama ya gani?
Kama ya 100 hivi. 100 hivi zaidi.
Isaka alikuwa brother ya mtu kwa Biblia. Alikuwa brother ya nani?
Ishmael.
Nitajie vitabu tatu za Old Testament za mwisho, vitabu tatu za mwisho kwa Old Testament.
Cha kwanza ni Malaki. Kuna Malaki, kuna Nahum.
Nataka unikamilishie methali haba na haba
Hujaza kibaba.
Haidhuru.
Humdhuru mwenyewe. Humdhuru mwenyewe.
Nataka unipe spelling ya neno enterprise. Enterprise inaanza na E.
E N T E R P R I S E.
Nataka urudie mara tatu. Suzy owns a shoe shine shop. Suzy owns a shoe shine shop. Rudia mara tatu mbio mbio.
Suzy owns a shoe shine shop.
Yeah.
Suzy owns a shoe shine shop.
What?
Suzy owns a shoe shine shop. Suzy owns a shoe shine shop. Suzy owns a shoe shine shop.
Leap year iko na siku ngapi?
365.
Na kwa hiyo leap year kuna mwezi iko na 28 days. Ni mwezi gani?
That's February.
Mfawidhi anafanya kazi gani sana sana? Mfawidhi.
Landlord ama we, sina hakika kabisa kamili. Lakini nadhani kama labda sio landlord, labda auctioneer.
So is that true? No. So is that true? I said no.
Nakuru County ni county namba ngapi?
Number 2.
Namba?
Number 2, number 2 ama number 16.
Nataka unikamilishie methali haba na haba
Haba na haba, sijui kujaza au hiyo ingine sijui. Kibaba, kujaza kibaba.
Na haidhuru.
Haizuru hiyo yani haizuru isikule.
Sasa nikuambie nikamilishie methali haidhuru.
Haizuru usikule.
Nataka unipatie spelling ya neno enterprise. Enterprise inaanza na E.
Hey, y'all, come look at this.
E N T E R P G G I N G.
Nataka urudie mara tatu. Suzy owns a shoe shine shop. Suzy owns a shoe shine shop. Rudia mara tatu mbio mbio.
Shu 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 shu.
Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Hebu rudia kidogo.
Suzy owns a shoe shine shop.
Suzy owns a shoe shine shop.
So twende mbio mbio kidogo, twende nalo.
Suzy owns a shoe shine shop. Suzy owns a shoe shine shop.
Kuna huyu mtu anaitwa Isaka kwa Biblia na brother yake unamjua sana. Brother Isaka anaitwa nani?
It's about to go down.
Alikuwa anaitwa Samson. Brother yake Samson.
Kuna huyu mfawidhi mwenye unamjua hata kazi anafanya. Mfawidhi anafanya kazi gani? Ni watu wanafanya kazi yenye umekutana na wao sana. Mfawidhi anafanya kazi gani?
Anafanyanga ile kazi ya kufariji watu ambao wamefiwa. Mostly. Watu ambao wamefiwa ndio kwanga anafanya hiyo kazi.
So wewe ushawahi kuwa mfawidhi?
Nishawahi fariji mtu mwenye ako kwa msiba.
So leap year Iko na siku kama ngapi hivi? Leap year iko na siku kama ngapi?
Kama tuseme kama 90, 91 hivi. 91 hivi, 91 hivi.
Na kwa hiyo 91.
91.
Na kwa hiyo mwaka ya leap year kuna mwezi iko na 28 days. Ni mwezi gani?
Shut up, everybody. Listen.
Hiyo ni December. Hiyo ni December.
Oh my God. Nitajie aina tatu za clouds zenye we unajua. Tatu tu peke yake.
Hiyo ni ngumu kidogo. Kuna ile inaitwa Nimbus.
Yes.
Nimbus na kuna meteorites
Hey, wonderful. Shall never end.
na moon.
Unataka kuambia mtu kwa Kizungu, nimeshtukia nimefika. Utamwambia je kwa Kizungu?
I was surprised and I reach.
Eh?
I was surprised and I reach.
Lion ni lioness, si ndio? Tiger ni tigress. Sawa? Na cheetah?
Cheetah.
It's about to go down.
Cheetah ni chitres.
Eh?
Ni chitres hiyo, ni chitres.
Suzy owns a shoeshine shop. Rudia mara tatu mbio mbio.
Suzy owns a shoeshine shop. Suzy owns a shoeshine shop. Suzy owns a shoeshine shop.
Unataka kuambia mtu kwa Kizungu kutangulia si kufika. Utamwambia je kwa Kizungu?
Kutangulia si kufika. Sijafika hapo.
Kamilisha methali haidhuru.
Haidhuru haina methali.
Eh?
Haina methali.
Iko na nini?
Hiyo ni Kiswahili tu.
Thunder, where you dey?
Nitajie vitabu tatu za mwisho kwa Old Testament. Vitabu za mwisho tatu kwa Old Testament. Tatu tu peke yake.
Unajua tu kwenda kanisa?
Unadhani ni kama gani na gani?
Enoko. Akina Job na Johana.
Isaka alikuwa brother ya nani kwa Bible?
Isaka.
Ni brother ya mtu unajua sana. Isaka alikuwa brother ya nani?
Nuhu. Nuhu.
Isaka alikuwa brother ya nani?
And Abednego.
Eh?
Abednego.
Suzy owns a shoeshine shop. Rudia mara tatu mbio mbio.
Suzy aliingia kwa shop ya viatu.
So rudia mara tatu. Suzy owns a shoeshine shop.
Hiyo nayo tongue twister si ya kwetu.
Nataka unipatie spelling ya neno enterprise. Inaanza na E.
E na enter.
E?
Na enter.
Mfawidhi ni wanafanyanga kazi unajua sana. Mfawidhi anafanya kazi gani?
Mfawidhi.
Ni watu unajua sana tu muinteract na wao sana. Mfawidhi. Mfawidhi anafanya kazi gani?
Oh, mfawidhi anafanyaga kazi ya kupea watu mentorship.
Yes.
Nikidhani. Yeah.
So wewe ushawahi kuwa mfawidhi? Mara kama ngapi ama unafanyanga kila siku?
Kwanza meaning ya mfawidhi. Mfawidhi hata yako. Hakuna mfawidhi, hakuna mfawidhi.
Hakuna kitu kama kazi kama mfawidhi.
Hakuna.
I am disappointed in you.
Suzy owns a shoeshine shop. Rudia mara tatu mbio mbio.
Susi, Shushan Shop. Shushi Shushan Shop. Shushan Susi Shushan Shop.
Rudia tena.
Susan Shushan Shop. Susan Shop.
Nataka unipatie spelling ya neno enterprise. Enterprise inaanza na E.
Enterprise. Sinaanza na E. Inaendelea na gani ingine?
Mbano. Your father must hear of this.
Sinio nielezee sasa.
Get out.
Kamilisha methali haba na haba.
Kibaba.
Haba na haba.
Kibaba.
Haidhuru.
It's about to go down.
Haidhuru.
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 Isaka alikuwa brother ya nani kwa Biblia? Isaka alikuwa brother ya mtu mwenye unamjua sana kwa Biblia. Isaka alikuwa brother ya nani?
Isaac alikuwa brother ya Kaini.
Alikuwa brother ya nani?
Kaini.
Oh my God.
Kuna huyu mtu mwenye anaitwa Mfawidhi anafanya kazi na Mfawidhi umekutana naye sana sana sana. Mfawidhi anafanya kazi gani?
Hey, y'all, come look at this.
Kama kazi yetu ya kubeba mangunia.
So wewe ukiweza ambiwa ubadilishe mahali pako penye unabeba magunia, wewe kama Mfawidhi unaweza chagua kaunti gani?
Mimi naweza chagua kaunti ya nini? Makueni.
Kwa nini?
Kwa sababu huko naweza fanya kazi mzuri. Nimetulia nyumbani, hakuna mahali nalipa nyumba.
Okay.
So huko ndio utakuwa mfawidhi mzuri.
Yeah.
Nakuru County ni county number
032.
Nakuru County ni county number
420.
Nataka unikamilishie blessed are the meek.
Shut up everybody. Listen.
Blessed are the milk, maziwa mrefu.
Eh?
Maziwa mrefu.
Umesema nini kwa?
Kamilisha methali, ukipanda pantosha.
Ai, pass.
Get out.
Nataka unipatie spelling ya neno height.
Height.
Nipatie spelling ya neno height.
H I T C.
Eh?
H I H T C.
Sasha sold sharp shoes. Sasha sold sharp shoes. Rudia mara tatu mbio mbio.
Sasha sold Sasha shoot.
What?
Sasha sold Sasha shoot. Sasha sold Sasha shoot.
Sasha sold sharp shoes. Rudia mara tatu mbio mbio.
Sasha sold sharp shoes. Sasha sold sharp shoes.
Continue.
Sasha sold sharp shoes.
Wewe kulingana na wewe hiyo, hebu nitajie aina tatu za dicot.
Dicot. Die coat, die who?
Dicot, hebu nitajie tatu tu zenye unajua.
Leather jacket.
What?
Na kajampa. Half coat, half coat.
Hebu nitajie aina tatu za dicot zenye unajua.
Leather.
Hey!
Undertaker.
Hiyo ni gani?
Hiyo ndo ile hiyo tu.
Thunder where you dey?
Hebu nitajie beatitudes zako tu tatu zenye, yani zako tu beatitudes zako ni tatu tu.
Kierere. Alafu kukula sana.
Kuna huyu mtu kwa Biblia mwenye alikuwa anaitwa Isaka na brother yake unamjua sana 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 kabisa. Isaka alikuwa brother wa nani?
Isaka alikuwa brother wa Esau.
Alikuwa brother wa nani?
Esau.
Hebu nikamilishie methali, haidhuru.
Haidhuru ni kama kitu ulikuwa unafanya unasema tu haidhuru, yana huku kukamilisha.
Okay.
Nakuru County ni county namba ngapi?
That 22, 23, 23.
Eh?
Hey, wonderful. Shall never end.
Hebu nitajie clouds tatu zenye unajua, aina tatu za clouds zenye unajua.
Za wapi sasa?
Isaka alikuwa brother ya mtu kwa Biblia mwenye unajua sana. Isaka alikuwa brother ya nani?
Meshach na Abednego.
Eh?
Meshach na Abednego.
Leap year iko na siku ngapi?
365 days.
Eh?
365 days.
So is that true? No. So is that true? I said no. Ah!
Na kwa hiyo leap year kuna mwezi iko na 28 days. Ni mwezi gani?
Mwezi wa pili.
Nataka unikamilishie methali, haba na haba Haidhuru?
hujaza kibaba. Haidhuruki.
Hey!
Haidhuru?
Haidhuruki.
Nataka unipatie spelling ya neno enterprise.
Enterprise. P A Enterprise. Na T A Enterprise.
Oh my God.
Kuna huyu mtu mwenye kwa Biblia alikuwa anaitwa Isaka. Isaka brother yake alikuwa anaitwa nani?
Isaac. Brother yake alikuwa anaitwa Musa.
Alikuwa anaitwa?
Musa.
Nikamilishe methali, haidhuru?
Haidhuru afya yako.
Eh?
Haidhuru afya yako.
Nipatie spelling ya neno enterprise.
Enterprise.
So
ENTREPRISE.
Kuna hizi types za clouds, aina za clouds. Hebu nitajie aina tatu za clouds zenye unajua. Tatu tu peke yake.
Za cloud yani aje sasa?
Hey, wonderful. Shall never end.
Kama aina za clouds hizi mawingu.
Dalili ya mvua ni kaa dalili ya mvua ni mawingu hivyo ama.
Hebu nitajie aina tatu za clouds.
Kuna inaitwa cumulative ama. Kuna cirrus na kuna hii ingine ni gani Musa?
Si maji.
Kuna cumulative, kuna hii ya black hiyo.
I paid for your school fees to go and learn.
Nimeshtukia nimefika. Utasemaje kwa kizungu?
It's about to go down.
Ati hebu rudia ya mwisho.
Nimeshtukia nimefika. Utasemaje kwa kizungu?
Utaona nimestuka kidogo after nikafika.
Nimeshtukia nimefika. Utasemaje kwa kizungu?
Ati wa I've arrived.
Eh?
Unashtuka kwanza, wa I've arrived.
Siri moja bali ni Yesu tu.
Yeah. In case ujipate kwa noma, rafiki yako anaweza tokea. Atakucheki ukiteseka peke yako ukiumia. Tafuta rafiki wa kweli, ukipotoka yeye anakusaidia. Acha
nikusome siri moja, rafiki wa kweli ni Yesu.
Kuniacha kwa maisha yangu, hata nikipotea niachi, huyu Yesu ni wangu. Amefanya wengi wajiulize maswali mengi bila majibu. Hata nikipotea
huyu Yesu ni wangu.
Amefanya wengi wajiulize maswali mengi bila majibu. Mimi nasema
Yesu rafiki yema ni Yesu tu. Rafiki ye, rafiki mwema ni Yesu tu. Rafiki ye, rafiki mwema ni Yesu tu. Rafiki ye, rafiki mwema ni Yesu tu.
Binadamu
Damu za kukuona binadamu wao ni wa muda tu,
ila Mungu kukuacha.
hawezi Kiangazi msika ye ayo kana wewe tu binadamu wetu kwako
Juu juu kwa Mungu tu. Nimemwona akitenda na kisha
sema yeye anafanya
yeye ni Mungu wetu. Maadui wakikupiga vita, marafiki wakikutoroka, muite Yesu, yeye ni
rafiki wa kweli. Rafiki ye, rafiki yema ni Yesu tu.
Yeye anatupenda.
Rafiki mwema ni Yesu tu.
Hawezi tuacha.
Rafiki ye, rafiki mwema ni Yesu tu. Rafiki ye, rafiki mwema ni Yesu tu.
Kama vile umeona tu pale, maswali zimekuwa moto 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 zaidi. Tunasema uko kaunti gani, tunakuja mali uko na tunakulocate every Wednesday from 8:30 pm na marudio inakuja Saturday 1:30 pm ndani ya MBCI TV. Kwa wale wa YouTube na Facebook ni MBCI TV. Tunasema kicheko ni dawa.
Baba, umeniheshimisha, umenifanya kuwa mtu, jina lako libarikiwe, wewe ndiwe Mungu wangu. Hiyo hiyo.
Cut, let's go.